Ajiamini hapigi kelele.
Wewe pungasese wewe. Hapana jamani. Hiyo una kazi ya kuimba kuna piga makelele. Na kuita na kuita yani huna hata habari. Ndio maana yake ni.
Jamani, wala sikukusikia Shogile. Kwanza heri nimekuona. Mwezio naenda hapo library, naenda kuweka singeli. Si unajua tena somo lilivyokuwa kali, nataka nikakazie somo kidogo. Na pia niwachangamshe pale nyumbani.
Wewe pungasese, hebu mswalie Mtume. Eh? Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusikiliza kaswida na kusoma vitabu. Alafu mule wote tumefunga. Sasa wewe mwenyewe si umefunga wewe. Haya, hizo singeli wapi na wapi? Jamani, astaghfirullah lazim. Wewe unajua una shida sana wewe.
Jamani, nachoka mimi, nachoka. Ukistaajabu msituni utajionea kichakani. Yaani mpaka Ramadhani iishe, basi mimi nimekoma. Maana kila kitu imekuwa tabu sasa.
Alafu nimekumbuka, nilikuwa nakusubiri tu zile pombe zako zikuishi. Jana umejizalilisha sana pungasese. Umenidanganya mimi, umechukua ile hela ya biashara kumbe unaenda kufanyia ujinga wako kwa kina Vero. Hivi kweli jamani? Aya, deni umeniingiza kule kwenye madeni, hiyo hela bwana tungefutulisha pale nyumbani tungepata swahabu. Umenikosea bwana. Mimi nataka hiyo hela ulipe pale.
Mimi sina hamsini nyeusi hapa wenyewe library nilikuwa naenda kuwakopa tu ili wanekezo singeli. Ah, basi kwanza hata uko library kwenyewe siendi. Maana imekuwa kero sasa. Yaani ukistaajabu ya buza utajionea bonyokwa. Kila kitu maneno, kila kitu maneno. Ah, basi narudi nyumbani.
Wewe, hilo ndo wewe punga sese.
Narudi basi, imekuwa shida jamani.
Na hilo ndo tatizo lako, nikikwambia ukweli unachongoa mdomo. Hebu nisubiri. Oh, Mungu wangu wewe, subhanallah, Muhammad Rasulullah. Nani? Pungasese. We punga wewe. Ah, utaniumiza bwana.
Toba la binafsi.
Ah. We una nini lakini? Hivi unajua umeniumiza. Wewe kushtuka gani huko? Yaani umelala masaa matatu pungasese. Kila nikienda huko kwenye mizunguko yako nikirudi nakukuta umelala. Shida nini?
Yaani chungu cha leo kwanza nimekianza vibaya, niko obvious naishiwa pawa mie.
Ah, huko ni kujiendekeza. Sasa watu wakishafunga hutakiwi kulalala kama hivyo. Unatengua somo yako. Hivi unajua umelala sana pungasese. Kila mtu akipita hapa anakuangalia unakaza kubadilisha style tu hapa. Maana yake nini sasa?
Hivi kwani leo tupo chungu cha ngapi? Eh?
Tupo chungu cha tano jamani.
Haya ni Ramadhani ya mwaka huu inaenda slow sana, inachelewa kuisha Shogile. Sasa je, iko chungu cha kesho itakuwaje kama cha leo kirefu namna hii? Je, cha kesho mimi naishiwa pawa mwenzenu.
Ah, hebu acha kuendekeza nafsi bwana, hebu vumilia. Hayo ndo anakufanya muda mwingine unabadilika. Ndio maamuzi yako unayofanya, hutakiwi kuwa hivyo bwana. Nini?
Alafu hapa nilivyolala sio kama ni uzembe. Tatizo jana nimeswali sana, pia nimesoma sana Qur'ani. Yaani nimeanza kusoma Qur'ani kuanzia ile saa 9 ile mpaka saa 12 nasoma Qur'ani tu.
Sasa ndo kuniambia ukweli au? Maana ushindi kunidanganya.
Oh, hilo jibu pigia mstari. Ila Shogile, yani mimi Ramadhani ya mwaka huu kiukweli inanichanganya. Yaani iko slow sana kuisha. Sikukuu lini kwani?
Bwana bado bwana, hebu vumilia bwana. Afu yani wewe muda mwingine nashinda hata kuongea vitu vya maana. Sasa sikia nikwambia acha kulalala bwana, unateua somo yako. Tuwe tukatafute kuni huko, jua lishaanza kujongea hilo, tuandae iftari. So naondoka hapo punga sasa unalala.
Kiukweli hizo nguvu mimi hata sina za kuinuka hapa.
Hebu twende bwana, mimi nakusubiri bwana, acha mambo yako.
Ila Ramadhani ya mwaka huu kiukweli ipo slow sana kuisha. Nachoka mimi mama yenu.
Kidawa.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
Ah, tunaona unaona kuna zako upepo sio shida zako. Na wewe umedamshi.
Shavuka huko kama unavyoniona.
Ah, mwenzangu nina shida nikasema kwa kunisaidia nani Kidawa. Mwanzo mimi leo sielewi na swaumu leo mambo yameniendea kombo. Naomba nikopeshe 5,000 tu ya kufutulia jioni, nitakupa hata kesho.
Na nilijua tu ndugu wangu, we Cheusi leo akuja kipole. Cheusi mwenye mawaidha yake. Kila ukija hapa dada ni somo unanipa. Leo nashangaa leo. Kumbe uko na shida unajua kwa mpole ndugu wangu.
Ah, mna leo mbona umejistiri mwenyewe? Leo mwenyewe nimependa mwenyewe kijola chako.
Utaacha kupenda una shida. Una lolote. Ehe. Umesema ulikuwa na shida ya shilingi ngapi tena?
Nisaidie. Na 5,000 tu shoga yangu.
Tena umekuja wakati mzuri ndugu wangu.
Ndio.
Tena una bahati, bahati sio kidogo. Na danga hilo. Habe vipi? Lina hela vipi? Alafu ninavyoongea naye limeingia mjini hata mwezi halina. Alafu kwa wewe ulivyo ndio vitu vyake. Mwenyewe anapenda vitu vya 2000 huko, 2003, 2005, sio shida zake. Yaani vitoto fulani vinavyobebeka. Sio unanielewa?
Hebu Kidawa mswalie Mtume bwana. Mambo gani sasa? Mimi nimekuja Kopa hela wewe. Unaanza kuniambia masala bwana, wewe hujui kama mimi nimefunga. Alafu ni mwezi wa Ramadhani, mambo gani sasa unaniletea?
Sasa umefunga kwani muda wa kufuturu ukifika unashinda kitu gani kwenda kuchetuana naye? Akili kumkichwa binti hapa mjini Cheusi, jiongeze. Alafu shida wewe ni za kwako, sio za kwangu mimi. Wewe ndo mwenye shida. Na kutafutia njia nzuri hapa ya kujipatia hela kwa haraka, unaanza tena kuletea mawe zako. Bibi wewe naona una shida. Kama una shida ungesikize chini ninachokuambia. Ila kama una shida, changanya miguu yako uende. Mimi sina kingine cha kukusaidia.
Kidawa.
Unasoma unaandika.
Mimi siwezi kufanya hiko kitu, mimi nafunga bwana, nishaweka nia mwezi mzima huu. Kweli jamani.
Cheusi, Cheusi, usitaki kunikausha tumbo la uzazi saizi. Nimekwambia umeshindwa kufanya hichi ninachokwambia, hutaki njia inayokupa yani njia nzuri ya kujipatia hela kwa haraka, tembea. Sina muda wa kupoteza hapo. Sitaki kunikausha tumbo la uzazi saizi. Sitaki kabisa. Changanya baraka zako nenda.
Mimi nakushukuru.
Nikitoka nisikukute hapa. Nenda, nenda, nenda. Choshani.
Yaani kashazoea, umeshazoea mambo ya uzinifu uzinifu. Yaani mimi siwezi mwezi wa Ramadhani tena niende nafunga niende nikatinguane na mtu kweli. Astaghfirullah alazim. Pungasese kajiandae basi tukanunue miogo. Ah, yaani nimechoka.
Wewe naye dunia inakuchanganya ujielewi kama binadamu au mfu. Hivi kwani ujipendi wewe? Kila siku tunajilimbwasa miogo. Ukibadilisha sana magimbi, ukijitahidi sana we viazi. Hivi ndio mambo gani bwana wewe ujipende bwana?
Hivi Pungasese unaongea vitu gani? Eh? Huo ndo uwezo wangu na ndo nilojaliwa. Na alokuambia kwamba kufunga ndo kula sana, kuchagua futari ndo maana yake nini? Hela yangu yenyewe naipata kihalali hivyo hivyo nadunduliza. Bado unaanza kulalamika. Wewe mbona huje kuleta futari hapa tukafuturu? Acha mambo yako bwana. Ah.
Ha, asikwambie mtu bwana. Funga inaenda na naftari. Wewe ujifunzi kwa wenzio. Mbona shughuli yangu Mariam Kujela tu hapo. Akipika futari mara hapa kapika vinjegele, vinyama mama, viazi pale, vitambi, yani vitu mwagalu mwagalu, yani mixing by us. Sasa wewe futari moja tu kila siku. Ah, hizo futari, hiyo miogo tena itatuhitaji na tumboni.
Hivi Pungasese wewe umefunga kweli wewe? Eh? Maana mimi ninavyojua mtu anayefunga, yani aweze kama anachagua futari, anajua kabisa funga yake inaenda vizuri. Basi lete hela tukanunue nyama unazotaka wewe au tukanunue hivyo ulivyovitaja hapa kwa Mariam Kujela.
Bwana sio lazima. Kama hutaki hiyo miogo utajilimbwasa mwenyewe. Mimi naenda kujilimbwasa kwa Mwarabu hapo. Futari draft. Sina shida kujilimbwasa miogo mimi kila siku. Ah, kanafunga napata shida basi mpaka muda kufuturu tena nipate shida. Hapana kwa kweli.
Astaghfirullah alazim. Yaani Pungasese una shida wewe dada wewe.
Kwa jirani kumenoga. Kwa Mwarabu futari mwagalu mwagalu. Ah, kwa mwenzangu we. Futari moja hiyo kila siku nikijamba na jamba miogo tu. Kitu gani? Dunia sema nitembee kukimbia siwezi. We mzoga we, jana hujalala chumbani kwako. Nimekuita we kimya. We umelala kwa Bwana. Jamani aibu naona mie. Huu si mwezi mtukufu unaenda kulala kwa Bwana, unaenda kufanya uasherati. Ah, hapana bwana, mimi sijapenda na nimekerekwa. Aibu naona mie jamani, kuna mambo mengine hata shetani hapendi mjue.
Kwani Pungasese una nini eh? Sasa unaongea kwa sauti hivyo unamtangazia nani? Unamtangazia nani? Mimi nimeswali tarawih jana, nimeenda kuswali na ndo narudi saa hizi, nimepitiliza, nimelala huko. Sasa unaweza kuongea maneno machafu afu mwezi wa Ramadhani na unajua kabisa nimefunga. Yaani wewe kuto kuniteua nani saumu yangu.
Zipe zipe wewe. Huo uongo wako kusanya watoto wadogo, alafu ndio uambie huo uongo. Yaani wewe uache kulala chumbani kwako, ukapepewa na feni, ukalale wapi sijui. Acha uongo kinabo wewe.
Sasa hiyo feni, sijui kitanda, si vitu vya kupita tu. Acha maneno yako bwana Pungasese. Pungasese jitambue basi muda mwingine. Ah. Aya, ulisema umeacha kuuza uji. Kulikoni asubuhi asubuhi na watu wametoka msikitini wamefunga kwenda kuharibia swaumu jamani.
Mie niache kuuza biashara yangu ya uji, utasubiri meli nchi kavu. Yaani utaaso sana kumchekesha sanamu. Hasa mimi nikiacha kuuza biashara yangu ya uji nafanya biashara gani mjini mjini? Utaniendeshea maisha yangu? Utanipa hela kujilimbwasa? Utanilipia kodi?
Basi ameisha. Lakini mimi sipendi tabia ya kutaka kumshtumu mtu. Humu ndani wote tunafunga na unajua kabisa mimi nafunga mwezi mzima huu. Masuala kwanza kuniongelea maneno machafu mimi sipendi kwa sababu wewe uswali.
Unaendekeza mambo ya kidunia, unashinda kuvumilia tu mwezi mmoja. Unamkosea Maulana ya Karima wewe. Ufuska tu ndo unaoendekeza. Umepalala zaidi ya kupalala kwenyewe. Hebu nipishe bwana mimi hapa usije ukanitia shombo, ukanitia jana barako.
Wewe unaweza kumharibia kweli mtu funga yake. Yaani sijui una matatizo gani.
Usinishike bwana wewe, usinitie nakshi mie. Kitu gani mimi naenda kufanya biashara yangu jamani zaidi asubuhi asubuhi ndio kunitia nakshi?
Wewe dada una shida wewe Pungasese una shida wewe. Yaani hujali wenzetu umefunga. Ah.
Umefunga umefungasha. Kacheza unapochezaga. Hilo hilo. Hisani yangu imeniponza mie, imenifanya nidharauliwe, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie. Oh.
We punga.
Karibu Shogile, kaukau 500 500 hapa. Unataka nikupe ya bei gani? Za 500, za buku?
Wewe mbona unabadilika badilika kama kinyonga jamani? Jana huji asubuhi, leo kaukau na watu wamefunga na humu ndani watu kibao kasoro wewe tu. Nikajua baftari. Hapana.
Mimi sijafunga jana, sijakula daku. Sasa hiyo nguvu ya kufunga naitolea wapi? Alafu kitu kingine, biashara ya uji nilishakwambia mtaji unasuasua kila siku. Kwa hiyo nimeona nijiongeze, mwanamke mjasiriamali, mwanamke na ngai, nianze kufanya biashara yangu ya kaukau, kaukau 500 500.
Pungasese unajiendekeza vibaya wewe dada wewe. Hivi wewe mwisho wako unaujua kweli? Hatima yako umeiandaa kweli wewe Pungasese? Ah! Hapana jamani. Hata hofu ya Mungu basi uwe nayo wewe dada. Ah, mimi nachoka jamani kila siku kukupa mawaidha. Yaani kwa sababu tu nakupenda shoga yangu. Yaani angekuwa mengine angenishinda.
Hivi we mzoga, kitu gani kujitia hapa na kanzu kila bega linaingia? Kutwa kunikalia kooni, kutwa maneno maneno. Yaani utasema sijui mimi mume wako au utasema na mimi nduguyo, labda tunashare damu. Kitu gani jamani, wakati mimi nimekwambia mwanamke mfanya biashara. Unataka nisifanye biashara? Nisitafute sasampa. Jiji hili naenda na sasampa lia. Kwa taarifa yako wewe ujue au utambue au ufahamu.
Aya, naomba kidogo basi mimi nitafuturu jioni.
Siwezi kutoa bure hizi za biashara. Kama unataka nikuletee 500 nikuwekee hapa 500 kama hizi hapa. Fungu lote li 500. Hamna cha bure hapa mjini.
Yaani Pungasese mbingu wewe kuisikia mtihani. Wewe mimi kunigia tu za kula futari jioni na kwa shida. Nikipika miogo yangu si tunafuturu. Dhambi ndio kumsema mtu lakini hapana Pungasese.
Hivi wewe ukichukua futari hapa na mimi nikichukua futari pia vile vile, nitapata kitu gani hapa? Nikianza kugawa bure hapa, basi nikagawa bure mtaa mzima. Kichwa kama kilungu cha maandamano. Jamani nyie, kitu gani kuchoshana? Na huo mkopo unaenda kunidhamini, utalipia wewe. Usinitie kashda kabisa. Ha! Mwanamke na ngai. Hisani yangu imenipoza mie, imenifanya nidharauliwe. Nani mama Barhau? Naomba niwekee chips vumbi hapo za buku nikazie saumu. Maana sio kwa saumu hii. Nyumbani wanajua nimefunga, udugu wangu mwenyewe anajua nimefunga, kumbe ndo wale wale kasoro majina. Na njaa inavyonibaruza, niwekee za 1000 tu, niwekee pilipili, tomato, kila kitu. Nipoze injini kwanza. Mama Barhau unisikii jamani, au kitu gani hapa, au mpaka nifumwe hapa? Basi pale mimi mwenyewe. Naona wewe kama vile unisikii. Chukua hela yako kwanza nakuwekea hapa juu. Hela yako hii hapa utachukuaga. Mimi sitaki nifumwe pale, naenda kulia kule msituni.
Ah, Pungasese hapana. Pungasese unajua una mambo sana wewe ndugu wangu. Haya, imekuwaje tu kwa amekuona unajidhalilisha unakula mwezi wa Ramadhani hadharani na juu barako tena kwenye chipsi vumbi pale na masheo alikuwa amekaa. Yaani habari zako zote zimetapakaa huko, utaniambia nini sasa?
Astaghfirullah. Jamani mimi nimefunga, au akina nani wanaosema uongo? Alafu pia ninavyokuambia nimefunga, yaani nimefunga kwa ajili ya Allah. Nikisema nimefunga alafu sijafunga, sikudanganyi wewe peke yako, namdanganya pia na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini na huu mwezi mtukufu sitaki kudanganya? Mimi nimefunga Shogile, wewe nani kukwambia huo upuuzi?
Mswalie Mtume Pungasese wewe. Watu wazima kama wale wakudanganye wewe umekuwa nani? Eh? Mwezi wote huu wewe umekula, acha kunidanganya. Niambie tu ukweli. Kwa sababu unanidanganya mimi umefunga, imani tu ule iftari. Kwani usiseme tu ukweli?
Yaani hapo kwenye chips vumbi sijatia ndala, sijui mama wa chips vumbi leo kavaa nguo rangi gani. Yaani sijui hata kupoje huko. Kwanza mimi nimetoka msikitini muda huu. Na hapo msikitini kwenyewe kwa somo jinsi ilivyokuwa kali leo, nilikuwa najivuta tu najikingita tu, lakini mwili umeishwa nguvu, nguvu sina, somo jinsi ilivyokuwa kali.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umefunga?
Shogile mimi nimefunga.
Apia.
Yaani unataka tena nimshirikishe Mungu wakati mimi nakwambia nimefunga. Ah, wewe kwa vile jana nilikuambia pale nafanya biashara ya kaukau, sijui nini ukawa unajilimbwa sasa ile kaukau. Shogile mimi jana nilikuwa Simba wanacheza, ndio maana.
Wewe Simba unacheza kila siku pungasese, yaani umalizi. Na maana mwezi mzima huu unataka kuniambia utakuwa unaenda tu.
Ndio nimemaliza jana usiku.
Ah, mimi siwezi kukuamini bwana Pungasese, wewe muongo. Nataka uapie hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio nitaamini kweli wewe ukula hizo chipsi zako vumbi.
Mimi nimefunga. Kama hutaki kuniamini basi kajambe kakojoe ulale.
Wewe Pungasese wewe njoo.
Nini hutaki kuniamini?
Njoo.
Nakwambia nimefunga unielewi. Unataka niongee na nini unielewi? Yaani mimi nikudanganya wewe ili waje nigundue nini kwa mfano?
Sikia nikwambie, mimi ndio nataka niamini, mimi si shoga yako. Sasa sikia nikwambie. Leo mimi mwenzako nimepika, nataka nipike vimiogo vya nazi, nitie na vimarage, nina vichapati vya kupaka, nina vimaini, nina vitambi, nina vichoroko, nina chai ya maziwa, nina uji wa, yaani leo nina draft, si unanielewa shoga yangu. Kwa hiyo kinyambia tu ukweli ukaapia. Leo yani unafuturu mambo haya.
Na mimi kiukweli niko tayari kukwambia ukweli udugu wangu. Niambie unataka niapie vipi ili uniamini? Maana mimi nakwambia bado unielewi na hiyo futari yako naitaka. Yaani naapie kwa vile futari yako hiyo ya leo ilivyokuwa pambe naitaka. Leo siendi kufuturu kwa Waarabu.
Sasa kwa sababu unataka kwenda kufanya nini? Ndio uwape, nataka wapia hapa kwamba wallahi kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi Pungasese sijala chipsi vumbi. Kama nimekula chipsi vumbi nigeuke kuwa andazi hapa.
Jamani, sawa hivyo viapo gani tena vya kuapia namna hiyo? Mimi nishakwambia nimefunga. Hiyo futari mimi naitaka.
Basi.
Mimi nasubiri futari ndio jilimbwase bwana.
Aftari mimi huwezi kula kama hujapia. Nataka mimi
Basi niambie niapie vipi niambie.
nimekwambia pia mimi Pungasese kama nimekula chipsi vumbi nigeuke kuwa andazi na ufanye hivi na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ukweli niamini hapa.
Mimi punga la mapunga. Kama sijafunga mimi. Si ndio hivyo?
Nakusikiliza.
Mimi punga la mapunga. Kama sijafunga mimi, basi muda huu saa hii hapa nigeuke kuwa ugali, nigeuke kuwa andazi.
Subhanallah Muhammad Rasulullah.
Kwani imekuwaje jamani? Mbona nimegeuka kuwa andazi? Jamani mimi nishageuka kuwa futari ya binafsi.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani punga nawe noso punga.